Sekondari. Tukianza na mwenyeji hapa, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa, inakuwaje?
Salama, majina yako?
Mimi ni Mwalimu Shazil Ahmad Jaribu.
Ndio. Mmepoteza leo kwenye uwanja wa nyumbani magoli 2-0. Mechi ya kwanza kule Nyangao mlikuja na timu ilicheza vizuri sana. Kipi hasa leo kimepelekea kupoteza kwenye uwanja wa nyumbani?
Kwanza nimshukuru Mungu, wachezaji wangu wamecheza salama. Lakini pili, mechi ni kama imeshtukizwa hivi. Kwa wachezaji walikuwa hawajajipanga, na kama unavyojua wanafunzi mambo ni mengi. Kwa hiyo ni kama wameshtukiziwa hivi. Lakini wamecheza vizuri, alhamdulillah.
Tulikuwa tunazungumza na kapteni pale, yeye amefurahi hiki ambacho mnakifanya kuwapatia mechi za kirafiki. Tutarajie kitu gani hasa? Kuna mechi nyingine zote ambazo zitaendelea hapa uwanjani siku za karibuni, hususan kwa timu za kike kwa sababu zimekuwa chache sana kupata?
Mechi ni nyingi kwa sababu ratiba ni ipo, tunaendelea kuwanoa wachezaji wetu, kuwafanyisha mazoezi kila siku ili tuweze kushinda mechi zijazo.
Wewe kama mwalimu unawaambiaje wasikilizaji ambao wana watoto wa kike na wanawaficha majumbani baada ya kuwaacha kwenda kuonyesha vipaji vyao hususan vya mpira wa miguu?
Mimi nashauri wazazi, walezi na watu wote ambao wana watoto wa kike wawasapoti katika michezo ili waweze kuibua vipaji vyao.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Naam, shukrani sana. Na mwalimu kutokea Nyangao pia, habari za wakati huu, majina yako?
Nashukuru mimi nzima, sijui wewe.
Salama, majina yako?
Naitwa Masudi.
Ndio.
Au naitwa kocha Libenge.
Ndio.
Nakaa Nyangao.
Ndio.
Ninashukuru mchezo wa leo. Wa kwanza niliangalia makosa yangu. Baada ya kukaa mazoezini nikasawazisha yale makosa. Baada nimekuja hapa nikaangalia, nashukuru nimepata matokeo. Nitaendelea pambana nayo.
Timu yako kama baada ya kutoka kwa mchezaji mmoja Tika ambaye ni captain wa timu kama ilikufa hivi. Kipindi cha pili tumeona vijana wa Mayua Sekondari walikuwa wanakuja kwa kasi sana golini. Timu yako inaonekana kama ni ya mtu mmoja hivi.
Ndio. Pale yetu tunanitegemea, inabidi nifanye kazi nipate timu nyingine. Nikipata nishamaliza kila kitu.
Mashabiki wa Nyangao Girls unawaambiaje kwa kumalizia?
Nashukuru.
Ndio.
Wategemee mpira hupo Nyangao.
Shukrani, asante sana.